Haya yanaunganishwa hapa hapa Tanzania pale Kibaha, tunaita Tanzania Tractor Assembly Plant. Ni mradi ambao tunashirikiana na serikali ya Poland kwa masharti ya ni mkopo wa dola milioni 55. Ni wanasema ni masharti nafuu, soft loan. Kwa hiyo kazi tunayofanya kubwa pale kiwandani ni kuunganisha matrekta yamekuja katika vipisipisi, kitaalamu wanasema SKD, semi knocked down. Kwa hiyo tunaunganisha vitu vingi pale, tuko wenyewe kwa kweli, tunajitegemea wazalendo wenyewe. Kwa hiyo ni mali ya Kitanzania hiyo. Trekta hizi ziko za aina sita, horsepower 50 na 65 ni two wheel drive, 75 iko two wheel drive, four wheel drive, 85 two wheel drive, four wheel drive. Kwa hiyo tunazana vile vile harrows na majembe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wa mkoa wa Mwanza pamoja na ukanda wa Ziwa Mashariki. Ni fursa ambayo tumeleta huku. Kwa hiyo nategemea ni kila mtu atanunua, na hayakuja special kwa ajili ya watu wa AMCOS peke yake. Ni mkulima binafsi anaweza kanunua, mfanyakazi anaweza kanunua, na kuna mikopo inatolewa kupitia Benki ya Kilimo TADB na Mfuko wa Taifa wa Pembejeo. Kwa sasa hivi tunafanya mazungumzo na mabenki mengine ili nayo yashiriki katika kutoa mikopo nafuu kwa wakulima. Asante sana.
Matrekta haya yanatoka nchi ya Poland, lakini injini ni ya trekta maarufu linalofahamika la Massey Ferguson likitumia injini ya Perkins. Kwa hiyo ni trekta imara kwa maana ya injini, kwa maana ya vifaa vinavyotumika. Matrekta 779 yameshaingia kati ya 2400 yameshaingizwa kutoka Poland, na jumla ya matrekta 432 yameshaunganishwa. Matrekta haya yalikaguliwa na kituo chetu cha kilimo cha Kamatech kule Arusha, na dosari zilizojitokeza zilisharekebishwa. Kwa hiyo matrekta ambayo yamekuja hapa tayari yamesharekebishwa na yako tayari kuweza kutumika.
Benki hii imeanzishwa na serikali kwa lengo la kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Lengo kuu likiwa ni kuwatoa wakulima wa Tanzania katika kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo ili watoke huko ni lazima waachane na dhana duni za kilimo kama jembe la mkono na kwenda kwenye dhana za kisasa, wakulima kutumia mashine, mechanization. Kwa sababu hiyo benki ika sign MOU na Shirika la Maendeleo Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia wakulima. Sababu wakulima wengi tuliopo sasa na ambao tuko wengi katika taifa hili hatuna uwezo wa kupata hela cash kuweza kulipa kununua matrekta na vifaa vya kilimo. Kwa hiyo benki ikakubaliana na Shirika la Maendeleo ya Tanzania kuweza kutoa huduma ya mikopo kwa wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika na wengine walio binafsi ambao watakizi vigezo na taratibu za kibenki kuweza kukopesheka.
Sisi kazi ya kuuza haya matrekta tutaifanya. Tunachoomba afisa wenu na afisa wa Benki ya Kilimo wawe wachangamfu. Sasa mimi mkuu wa mkoa nitakaa na wakuu wa wilaya, nitakaa na wakurugenzi. Tumeshaamua tunachukua haya matrekta na haya 27 haya, mimi najikomiti kama mkuu wa mkoa kwamba kufikia tarehe 1 ya mwezi Septemba lazima hayo yote yameondoka. Sasa wenzangu mko hapa, mimi napojikomiti sio kwamba nitayachukua haya nikayapaki pale ofisini kwangu. Mimi nimesema hivi kwa sababu nimewatizama sura zenu. Lazima tarehe 1 tutakutana hapa, na kama yatakuwa hayajaondoka basi tutagawana siku hiyo, kila mtu aondoke na la kwake. Sasa naomba tukajipange. Mheshimiwa Rais, dhana hii ya kuleta matrekta hakuna lingine. Tunasema asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania na asilimia zaidi ya 80 ya wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza kwa takwimu tulizonazo wako kwenye kilimo. Lakini katika hiyo asilimia 80 Matrekta yaliyoko ndani ya mkoa wetu yanayofanya kazi ya kilimo ni 219 tu. Lakini wote nyinyi ni mashahidi. Hata ukitoka leo hapa unaenda Buchosa, pitia hapo Kamanga, sijui nenda Katungu, sijui nenda Nyehunge, nenda wapi, unawakuta wako watu mashambani na jembe la mkono. Na tumeshakubaliana kwenye mkoa wetu, wakulima wote, wana vijiji wetu wote wawe wanachama wa AMCOS. AMCOS hii ikichukua trekta asubuhi inaamka inaanza kulima mashamba ya wanachama. Hivi ni mwanachama gani ambaye ana shamba la ekari 5 linalimwa na trekta, kila ekari atozwe labda 30,000 labda mpaka 50,000? Shamba linalimwa na trekta, trekta linalima, linaanza kulima saa 12 asubuhi, ikifika saa 5 limemaliza kulima ekari 5. Kwa Mheshimiwa Rais anapozungumzia tulete unafuu wa maisha kwa wananchi wetu, hii ndio dhana. Ekari 5 ambazo mtu angelima na familia yake kwa mwezi mzima hawajamaliza kulima, leo itaenda kulimwa na trekta kwa saa 3 mpaka 4. Hivi katika mazingira hayo uzalishaji hautapanda? Kwa sababu hii dhana ya kilimo kuwa suluba itapotea mara moja. Na suluba ya kilimo ipo kwenye kutayarisha mashamba. Kwa mimi nasema ndugu zangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, hebu hii dhana tutoke nayo leo hapa
Kwanza nitambulishe, naitwa Bernard Magongo, mwenyekiti wa AMCOS Kasisi. Sisi kwa upande wa Buchosa tungekwenda na trekta 10 kwa leo.
Buchosa.
Ndio,
Kwa hiyo mnataka mpewe maelekezo.
ndio.
Sawa. Basi tunakushukuru sana.
Asante.
Naitwa Barnabas Tuluku Kisinza kutoka Nobola AMCOS, kanda ya Magu. Kwa upande wa Magu tungependa kupata matrekta 10 kuanzia leo ikiwezekana. Tuko tayari. Asante.
Yaani mko tayari kuanza mchakato wa kulipia?
Tuko tayari.
Make hii ni biashara.
Nilivyosema vyama 10 viko tayari kuanza kufanya mchakato wa kulipia
Kuchukua trekta moja moja.
trekta moja moja kwa kanda ya Magu.
Sawa. Na nafikiri hata wa Buchosa ndio alichomaanisha kile.
Mimi naitwa Filipo Makoe, ni katibu wa chama cha ushirika wa mazao Mwanimo kwenye sehemu ya Misungwi. Kwetu sisi Misungwi tumejiandaa kuchukua hayo matrekta 10, kwa maana ya kwamba vyama vya ushirika vyote 10 ambavyo vimependekezwa kuchukua hayo matrekta tuko tayari, alimradi tu tuweze tukapewa maelekezo.
Kwa jina naitwa Deonatus FS Buhubabu, mwenyekiti AMCOS Kahumulo. Kwa niaba ya Wanasengerema, kadiri tulivyoitwa na tukakubaliana wote, ikiwezekana leo tuondoke na matrekta 10 moja moja kila AMCOS. Asante mkuu wa mkoa.
Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Nipende kusema tu kwamba Halmashauri ya Wilaya Sengerema kwa kushirikiana na Baraza la Madiwani tutakuwa tayari kuchukua trekta moja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa wilaya Sengerema. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi mbalimbali, sisi kwa kuelimisha wananchi wote, hata wale ambao hawako kwenye AMCOS, kwa sababu hata mkulima mmoja mmoja wanalima pia. Naomba tutaanza na kununua angalau trekta moja la mfano litakuwepo pale halmashauri, ambalo baada ya muda mfupi tutaendelea kulifanyia kazi kwa kuelimisha wananchi wetu. Asante Mheshimiwa.
Naitwa Yona Kiuga, ni mwenyekiti wa AMCOS Kibitiro, wilaya ya Kwimba. Kwanza nataka nianze kwa kumsifu mkuu wa wilaya Sengerema kwa kuwa mkweli. Amesema yuko nyuma ya wilaya ya Kwimba kwa utoaji wa pambo. Asante sana mkuu wa wilaya kwa kuwa mkweli. Kama Kwimba, kama mwenyekiti wa AMCOS, Kwa vile sisi tunatamka kwamba tuko mbele ya wilaya zote, mimi nafikiri hata kwa matrekta tunaomba tuwe mbele kwa wilaya zote. Sitataja tutaondoka na trekta ngapi, lakini kwa sababu tumeelekezwa huyu bwana Kang'ombe, sisi tutafika tupate maelezo, lakini sio chini ya matrekta 15 na zaidi tutapata. Asante sana.
Nikiwa kama mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mwanza, kwanza AMCOS zote ndio zimeunda union ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo matrekta yote yaliyotajwa kama matrekta 50 ni pamoja na Nyanza imo, ambayo ndio chama kikuu cha ushirika. Sisi chama kikuu cha ushirika, kwa sababu tunaenda kwa utaratibu, kwa kuanzia kama tulivyokubaliana na wajumbe wachache wa bodi, kwa leo tuko tayari kuanza na trekta moja kubwa. Wakati huo tunajipanga kila kanda, tuna kanda 8. Tukishakutana kwenye vikao maalum na kupata idhini ya kukopa, maana tukopi tu bila idhini ya wanachama, maana ndio watakaolipa. Tutajipanga kuchukua kila kanda iwe na trekta lake kwa ajili ya kuzalisha kikanda na kuzalisha kwa ajili ya wakulima wetu. Waswahili sema kwamba sogea kule, sisi wanakulala peke yako. Asante mgeni rasmi.